بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1440, turudi katika darasa zetu kama kawaida baada ya kukata vikao vingi kwa muda wa takriban wiki tatu, tukiwa leo katika darasa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tukirudi katika kukumbushana pale tulipofikia, babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, tulisimamia katika mlango huu, babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat ay yakfuru bidhalika, yoyote mwenye kukanusha chochote kile katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa kitendo chake kama hicho atakufuru, waliyadhu billah. Tukasoma dalili ya kwanza iliyotajwa chini ya mlango huu, nao ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wahum yakfuruna birrahman. Kisha tukasoma athari ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah katika Sahih al-Bukhari, qala Ali hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Tukaeleza na kuisoma hii athar ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, na sababu ya Imam al-Mujaddid rahimahullah kuitaja hii athar chini ya mlango huu. Leo biidhnillah taala tajaribu kusoma kilichobakia chini ya mlango huu kuanzia kauli al-musannif rahimahullah, qal وروى عبد الرزاق عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك، فقال: ما فرق هؤلاء يجدون رقة عند محكمه ويهلكون عند متشابهه. انتهى. وروى عبد الرزاق. عبد الرزاق هو عبد الرزاق ابن همام الصنعاني الإمام الحافظ صاحب المصنفات. عبد الرزاق الصنعاني رحمه الله تعالى، jina lake ni Abd الرزاق ibn Hammam الصنعاني، ni imam katika aimmatul hadith, na huyu Alikwenda kwake kusoma na kupokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah na Yahya ibn Ma'in rahmatullahi alayhi. Na katika kukutana al-Imam Ahmad na al-Imam Abdul Razzaq, walitoka al-Imam Ahmad rahimahullah na Yahya ibn Ma'in kutoka Iraq wakaenda haji Makka kwa nia ya kumaliza haji kisha waende Sanaa Yemen ili kupokea hadithi kwa Imam Abdul Razzaq. Walipofika Makka, Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria mwaka huu al-Imam Abdul Razzaq pia alihiji. Kwa hivyo wakakutana wote Makka. Imam Yahya ibn Ma'in rahmatullahi alayhi akamwambia al-Imam Ahmad, alhamdulillah, Allah amemleta mpaka hapa tulipo. Yani badala ya sisi kutembea mpaka Sanaa, safiri mpaka Sanaa, na usafiri wakati ule ulikuwa ni mzito kwa ngamia, wakati mwingine kwa miguu, tuchukue moja kwa moja kutoka kwake akiwa hapa. Qala la, inma ji'na li ajli alhajj, sisi hapa tumekuja kwa ajili ya haji, na yeye pia amekuja kwa ajili ya haji. Amalize, akirudi Sanaa tutakwenda Sanaa. Afanya rihla mpaka Sanaa, wakapokea kwa Imam Abdul Razzaq As-San'ani rahimahullahu ta'ala. عن معمر. معمر هو أبو عروة معمر بن راشد الأزدي البصري، ثقة ثبت. الإمام عبد الرزاق alikufa mwaka wa 211. Ama Ma'mar ambaye ni Abu Urwa Ma'mar ibn Rashid al-Azdi al-Basri ni thiqa, ni mtu wa kuaminika katika mapokezi yake, na huyu alifariki mwaka wa 154 Hijria. عن ابن طاووس هو عبد الله ابن طاووس اليماني، عبد الله بن طاووس اليماني ثقة فاضل عابد. Na hizi ni sifa utazipata sana kwa wanaovyuoni wakati huo, kuwa katika sifa za wanaovyuoni abidun, ni mtu wa ibada nyingi, kinyume na ilivyo kwa wengi katika tulab ilm leo, wakadhania kuwa ilmu ni mtu kukusanya elimu peke yake. Ukimwangalia mtu katika ibada dhaifu sana. Wakati mwingine baadhi ya awam ni wabora kuliko baadhi ya tulab ilm katika ibada. Na mtu ajitizame mwenyewe ataona ile naqs alionayo, hasa ukiwa ni talib ilm. Talib ilm hana nasib katika kitabu cha Allah. Talib ilm hana nasib katika qiyamul layl. Talib ilm hana nasib katika sunan ar-rawatib. Talib ilm hana nasib katika mambo mengi sana ya ibada, yale ambayo ni ya kawaida tu. Hana nasib katika somo ya al-ithnain wal khamis, ayyamul biyad. Akishafunga Ramadhani ambayo yeye na awamu wote wafunga sawa sawa Ramadhani, maana ni wajibu kwa watu wote, basi ikiisha Ramadhani tutaonana mwakani, ndiyo mwisho wake. Alafu huyu talib ilm na kizungumza zungumza na pua na kuwadharau watu, na kuna watu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Lakini salafu salih, ukisikia mwanachuoni thiqatun fadilun abidun, kwani watu wa ibada. Al-Imam Ahmad Rahmatullahi alayhi, qabla an yujlad fi fitnati khalqi al-Quran, alikuwa akisali sunan zile ambazo ni mutlaqa 300 rak'a kwa siku, aswali rak'a 300. Usiniulize wakati gani apata wakati vipi, Allahu a'lam. Allah amebarikia katika wakati wao walivyokuwa wamwabudu kikweli kweli. Alipopigwa mijeledi akawa amedhoofika, akawa yuwasali rakaa 150 kwa siku. Huyu ni yule dhaifu, amedhoofika, asali rakaa 150. Na mmoja katika salaf asema, nimekuwa mtu mzima, kaburtu wa dha'afat quwai, sina tena nguvu, la astati'u an aquma fi al-layli fi rak'a illa bi surati al-Baqara wa Ali Imran wan Nisa. Asema nimekuwa dhaifu, siwezi kusimama kisimamo cha usiku katika rakaa moja isipokuwa suratul Baqara na Al Imran na Nisa. Hizi sura tatu tu ndo naweza kusimama nazo, vile nimekuwa dhaifu. Huyu anakuwa dhaifu. Sijui kama angetuona sisi angesema nini mzee huyu. Mtu asema yeye ni dhaifu, rakaa moja iwasali suratul Baqara, qiyamul layl, Al Imran na suratul Nisa. Hadha dhaif. Ajiona nafsi yake dhaifu imekuwa, yani alivyokuwa kijana walikuwa akisoma kiasi gani. Na mifano kama hii ya ibada walizokuwa wakifanya ulama usalaf, wallahi ya ajabu sana. Na atakikana talib alilm awe mara nyingi akisoma tarajum za ulama na siyar za ulama, ili angalau ile nafsi pengine yaweza kupata himma kujifananisha na mfano wa watu kama hawa. Thiqatun fadilun abidun. Na Taus rahimahullah alikufa mwaka wa 132. عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك. أنه رأى رجلا انتفض أي ارتعد. Ibn Abbas katika vikao vyake vya ilmu, Ibn Abbas ni chombo cha ilmu kikubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe ilmu Ibn Abbas, na Ibn Abbas alikuwa na ilmu kikweli kweli. Hakuna aya katika Quran isipokuwa alielewa maana yake. Na ukisoma tarikhi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alifariki Mtume sallam akiwa ni kijana mdogo, duna albulugh, bimaana kama miaka 12 13, na alipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia bwana mmoja katika Ansar, halumma ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falnasalhum, twende kwa masahaba Mtume sallam wale wakubwa tukawaulize, tukatafuta ilmu kutoka kwao, kwa sababu ni wengi sasa hivi. Yule Ansari akamwangalia Ibn Abbas kisha akacheka. Fadhahika minhu waqal, ya Ibn Abbas, atadhunnu anna an-nasa yahtajuna ilayka wa fi as-sahabati fulan wa fulan wa fulan. Hivi Ibn Abbas, wewe wadhania watu watakutaka wewe wasome kwako, na katika masahaba yuko Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na fulan Ibn Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari na wengineo katika ulama us-sahaba, wewe wafikiria watu watakuhitaji wewe? Ibn Abbas asema fataraktuhu wa madaitu. Ukipata watu kama hao wachana na wao, endelea kutafuta elimu. Ibn Abbas kijana mdogo, Allah alimpa uwerevu mkubwa sana, akawa yuwalala nje ya milango ya masahaba, apigwa na vumbi, Hagoti mlango. Akipigwa na lile vumbi pale nje, akitoka ile sahaba, subhanallah, ibn ammi nabii sallam, wewe ni ibn ammi ya Mtume sallam, ungeniambia mimi ningekuja kwako. Sema la, ilmu yafuatwa, alilmu yu'ta wala ya'ti, ilmu yafuatwa haiji. Hamkallah, weka kule uliko usubiri elimu ikufuate kule uliko. Alilmu yu'ta wala ya'ti. Na masahaba walikuwa wakimuona katika hali kama hii, wakimuonea huruma, badala ya hadithi moja wampe 10. Sije kesho akataabika tena akaja hapa, basi chukua na hii na hii na hii. Akakusanya kusanya kukusanya ilmu radhiyallahu anhu. Mwisho akawa yuwakaa katika kikao cha ilmu, umma chini yake mkubwa wasoma. Akapita yule bwana katika Ansar, yule ambaye alimwambia watarajia watu watakuhitajia wewe Ibn Abbas. Akapita kwenye kile kikao siku moja akasema, laqad kana hadha alfata min Quraish a'qal minni, huyu kijana wa Kiquraish alikuwa mwerevu na mwenye fahamu kuliko mimi. Akajiona yeye ndiye alikuwa mjinga. Huyu ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sasa katika kile kikao alichokuwa akikaa, walikuwa wakikaa watu aina mbalimbali. Siku moja akasoma hadith katika hadith zinazotaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Annahu ra'a rajulan intafadha, bwana mmoja akawa yuatetemeka, aogopa akitajiwa hadithi hizo. Lamma sami'a hadithan عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك, aliposikia hadithi ya Mtume sallama yaelezewa inayoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama hili jambo aliona ni ovu, ni baya kulisema. Faqala Ibn Abbas akasema, ma faraqu haula, ma istifhamiyya, faraqu bifath alfa والراء أي خوف, خوف yao ya nini hawa? Haulai yushiru ila unasin yahdhuruna majlisahu min ammati nnas, aishiria wale watu wanaohudhuria vikao vyake katika watu wa kawaida. Ma faraqu haula, ni kipi kinachowahofisha hawa? Yajiduna riqqatan inda muhkamihi, yajiduna riqqatan ay linan wa qabulan, wapata ulaini na kukubali inda muhkamihi, wa huwa ma wadaha ma'nahu falam yaltabis ala ahadin, katika zile nusus ambazo ziko waziwazi wapata ulaini na kuzikubali. Wayahlikuna inda mutashabihihi, mutashabih mashtabaha alayhim fahmuhu, na waangamia katika kile ambacho kidogo cha wachanganya katika kufahamu. Ibn Abbas akazungumza maneno haya kwa watu kama hao. Wal maana al-ijmali lil-athar, ينكر ابن عباس رضي الله عنهما على أناس ممن يحضر مجلسه من عامة الناس يحصل منهم خوف عندما يسمعون شيئا من أحاديث الصفات ويرتعدون استنكارا لذلك. Ibn Abbas awakemea na kuwakataza baadhi ya watu ambao walikuwa wakihudhuria katika kikao chake, katika watu wa kawaida awamu, hupatwa na hofu wanaposikia chochote katika hadithi zinazoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kutetemeka kama kulipinga lile jambo. Falam yahsul minhum al-iman al-wajib bima sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, arafu ma'nahu au lam ya'rifuhu. Kwa hivyo ikawa hakujapatikana imani ya wajibu kwa wao katika kile kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe wajua maana yake au la. So Muislamu inavyotakikana Ni kuwa anaposikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyothubutu kwake yeye, ni wajib juu yake kuyaamini, awe ameelewa maana yake kawa wazi kwake yeye au la. Mwanzo ni wajib kuamini. فتركوا ما وجب عليهم من الإيمان بما لم يعرفوا معناه من Quran وهو حق لا يرتاب فيه مؤمن. Kwa hivyo wakawacha kile ambacho ni wajib juu yao kukiamini katika yale ambayo pengine hawayajui maana yake katika Quran, pamoja kuwa ni haki ambayo mu'min hatakikani awe na shaka nayo. وبعضهم يحمله على غير معناه الذي أراده الله فيهلك بذلك. Na kuna wengine ambao hubeba hizi nusus za sifa katika maana yasiyokuwa maana yake, ikawa ni sababu ya kuangamia kwa ajili yake. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanzilu rabbuna fi thuluthi al-layl al-akhir, Mola wetu hushuka, yanzilu rabbuna ila as-samai ad-dunya, Mola wetu mlezi hushuka katika mbingu hii ya kwanza katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Kisha akaendelea kutaja fayaqulu man yasaluni faastajiba lahu man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani aniomba chochote anachokitaka nimpe, nani aniomba maghfira nimpe, nani kadha, yuuliza katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wazi kuwa anayeshuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja wanaokuja wakaangamia katika mfano wa hadithi kama hizi, wakasema la, kinachoshuka si Allah, kinachoshuka ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo rehma zake zasema hivi, man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba mimi nimpe. Na hao watu hugongana, wengine wakasema la, anayeshuka ni malaika, kuna malaika fulani Allah amwamrisha ashuke. Kwa hivyo malaika asema man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba mimi nimpe anachokitaka. Kwa malaika atakuwa mpewa sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-iyadhu billah. Kwa wakimbia huku wakaingia kwenye kufuru, al-iyadhu billah. Na wengine wakasema zinazoshuka ni rehma zake. Alafu huyu huyu tena, huyu huyu anayesema hivi akiambiwa kuwa Allah yuko wapi, asema yuko kila mahali, kwa dhati yake yuko kila mahali. Tayib, angalia farasi anavyofungwa mpaka akawa hafurukuti. Asema yeye si Allah anayeshuka, kinachoshuka ni rehma zake. Dhalika ma kunna nabgha. Hapo ndo tunapopataka sisi. Hizo rehma zashuka kutoka wapi? Atasema kutoka juu. Kwa nani? Kwa Allah. Mbona huku wakataa kuwa Allah yuko juu, na huku wasema anayeshuka si Allah, kinachoshuka ni wahakadha walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Waona vile wanavyogongana, kwa sababu haya mambo wanaoyazua hayatoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya wao kuangamia. Huu ni mfano mmoja katika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukisema yuwashuka takuwa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfano wake katika sifa zake subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul basir, mwingi wa kusikia na kuona. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala alipojisifu na sifa hizi wa huwa as-sami'ul basir, tuzikanushe kwa kuwa katika aya suratul Dahr Allah subhanahu wa ta'ala sema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, na huku huwa as-sami'ul basir. Kwa Kwa tukatae kuwa ni mwingi wa kusikia na kuona kwa kuwa binadamu pia yasikia na kuona? La, kusikia kwake si sawa na kusikia kwa viumbe wake, wala kuona kwake si sawa na kuona kwa viumbe wake. Kuona kwake, kusikia kwake na sifa zote zake na majina yote yake yalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hafananishwi na yoyote katika viumbe wake. Kwa sije mtu akaangamia katika jambo kama hili. Munasabatul athari lilbab, munasaba wa hii athar kutajwa katika mlango huu, na hapa ndio utajua fiqh aliyokuwa nao al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Sema قال الشيخ الفوزان بعدما ذكر المؤلف أثر علي رضي الله عنه الذي يدل على أنه لا ينبغي تحديث الناس بما لا يعرفون. Baada ya kutaja المؤلف رحمه الله athari Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kabla hii, ambao ni dalili ya kuwa haimpasi mtu kuwahadithia watu isipokuwa katika kile ambacho watakifahamu. Kwa hivyo asiwahadithie kwa kile ambacho hawatakifahamu. Dhakara hadha al-athar alladhi yadullu ala anna nusus as-sifat laysat mimma yunha 'an at-tahdith bihi. Akataja hii athari Ibn Abbas. So mtu aweza kusema athari ya Ali ibn Abi Talib ya kukataza wewe kuzungumza mambo kama haya. Akataja athari Ibn Abbas kuonyesha kuwa kuzungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala sio katika yale yaliyokatazwa kuyazungumza mbele za watu, bali yambaghi dhikruha wa i'lanuha, bali yapasa sifa za Allah zitajwe na zienezwe na zitangazwe. Falaysa istinkaru ba'dhi an-nasi laha bimani'in min dhikriha, kwa kuwa baadhi ya watu wakanusha hili jambo si kizuizi cha kutuzuia sisi kutokamana na kukitaja na kukizungumzia. فما زال العلماء قديما وحديثا يقرؤون آيات الصفات وأحاديثها بحضرة العوام والخواص. Hawakuacha wanawavyuoni wale waliotangulia na waliokuja baada yao kusoma aya za sifa za Allah na ahadith mbele ya awam na khawas, yani mbele ya watu wa kawaida na mbele ya wanafunzi na wanaovyuoni. Kwa si katika vile vilivyokatazwa kuzungumzia sifa za Allah, kuzungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, faida zinazopatikana katika hii athar. Awalan, أنه لا مانع من ذكر آيات الصفات وأحاديثها بحضرة عوام الناس وخواصهم من باب التعليم. Hakatazwi mtu wala hakuna kinachomzuia kutaja aya za sifat na ahadith za sifat mbele ya awami nas na khawas katika mlango wa ilmu. Bimaana awam wale watu wa kawaida ambao si tulab alilm, mbele ya khawas ambao kwa mfano tulab alilm na ulama na wengineo katika khawas. ثانيا أن من رد شيئا من نصوص الصفات أو استنكره بعد صحته فهو من الهالكين. Yoyote anayekanusha chochote katika nusus, yani ayat na ahadith zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au akalikataza hili jambo baada ya kuwa limesihi, basi huyu ni katika wale walioangamia. Thalithan, al-inkaru ala man istankara shay'an min nusus as-sifat, kumkemea na kumkataza yoyote anayekataa na kukanusha chochote katika nusus zinazoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma athar Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yatuelekeza kuwa kutaja nusus za majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sio katika vile ambavyo vimekatazwa watu kuvizungumza mbele za watu. Wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fiik.